Tumeanza kuongea
From the morning we started talking,
kusema kwamba mbingu iliyofungwa ifunguke.
saying that the heavens that were blocked may be opened.
Na kwa kifupi nilisema ya kwamba mbinguni ni makao ya Mungu.
And shortly I say that heavens are the sitting place of God.
Mbinguni ndio address ya Mungu. Biblia inasema anakaa mbinguni.
The heavens are the address of the Heavenly Father. The Bible says he sits in the heaven.
Mbinguni ni kiti cha Mungu
The heavens are the seat of the Heavenly Father.
na duniani ni mahali pake pa kuweka miguu.
And the earth are his footstool.
Na nilisema ya kwamba Mungu wakati tangu aliumba dunia, Mungu alikuwa anakaa katikati ya wanadamu.
And I say that when God created the earth, he was seated among the human beings.
Alikuwa anakaa na Adamu na Eva.
He was seated among Adam and Eve.
Alikuwa anaongea nao.
He was talking to them.
Na walipomuasi Mungu,
And when they sinned against God, this took them far away from God's presence.
ikaondoa presence ya Mungu katikati yao. Na njia nyingi sana Mungu alitumia ili tu ahakikishe kwamba yuko katikati ya watu,
Many ways God used to make sure he's among them, but this did not succeed.
lakini hazikufaulu. Njia moja ambayo ilifaulu ni wakati Yesu alishuka duniani akafa msalabani, na alipoondoka Yesu akasema, sitawaacha peke yenu, nitawaachia Roho Mtakatifu.
The only way that succeeded is when Jesus came down on the earth. He died on the cross. And when he left, Jesus said, I will not forsake you. I will not leave you alone. I will leave you with the Holy Spirit.
Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 14 mstari wa 23.
Jesus says like this from the Gospel of John, chapter 4, verse 23.
Anasema, mkilishika neno langu
He says, if you hold on my words and love me,
na mkinipenda, mimi na Baba tutafanya makao ndani yako.
I and the Father shall make our dwelling places inside you.
Ina maana kila mtu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake,
Meaning everyone who has received Jesus as the Lord and Savior,
Yesu Kristo na Mungu mzima na Roho Mtakatifu,
Jesus and the Father and the Holy Ghost, their dwelling places are within your heart.
makao yao iko ndani mwake. Na kama umeamini, jua kwamba Mungu yuko ndani mwako.
And if you've believed, you just, Jesus is in you.
Piga makofi, sema amina kama unaamini kwamba Mungu yuko ndani yako.
Clap the hands if you believe that God is in you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndio maana Daudi anasema hata nitapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti
That's David said, though I pass through the shadow of death, I won't worry.
sitaogopa. Sababu mtu ambaye uko na Yesu, hata unapitia kipindi gani cha maisha,
Because if you have Jesus, even though you pass through any circumstance of life, you will just know God is with me.
unajua kwamba Mungu yuko na mimi. Kwa hiyo uoga haiwezi kuwa ndani mwangu.
So the fear cannot sit in your heart.
Kupata matatizo haimaanishi ya kwamba Mungu hayuko pamoja nawe.
Having struggles, this does not mean that Jesus is no longer with you.
Matatizo ni sehemu ya maisha.
The problems are part of our lives.
Na nilisema Yusufu aliahidiwa na Mungu, na Mungu alimwonyesha live ya kwamba nyota na mwezi na jua zinamsujudia.
And I said, Job, he was promised by God. And God showed him alive that the stars, the moons, and the sun,
Lakini njia ambazo Yusufu alipitia
that the way Job passed through,
kiukweli kabisa hazikuonyesha kwamba ni mtu ambaye yuko na Mungu.
truly it did not show clearly that Job was with God.
Lakini pamoja na yote Yusufu alikuwa anapitia kwenye maisha yake,
But with all of this that he was seeing through his life,
alijua ya kwamba Mungu yuko pamoja naye na Mungu atatimiza kile ambacho aliahidi kwenye maisha yake.
he knew that God was with him and God will fulfill what he promised, everything in his life.
Na wewe nakuhakikishia kwamba Mungu yuko pamoja nawe, haijalishi unapitia kitu gani, yote ambayo aliahidi kwenye maisha yako yatatimia katika jina la Yesu Kristo.
And I assure you that God is with you no matter what you are passing through. Everything that God promised you in your life will be fulfilled in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Sasa tuliongelea kuhusu mbingu kufunguka
We are talking the theme that says the heavens being opened.
kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12,
In Deuteronomy 28 verse
mstari wa 12 tutasimama kuheshimu neno la Bwana.
12, we stand up to honor the word of God.
Kumbukumbu la Torati mstari wa 28, sura ya 28
Deuteronomy 8
mstari wa 12.
verse 12.
Nasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu.
I read in the name of Jesus.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Amen.
Amen.
Amen. Shangilia neno la Bwana.
You clap the hands for the word of God.
Biblia inasema hivi ya kwamba Bwana atakufungulia hazina yake.
The Bible says that The Lord will open his treasure for you.
Na nilisema kwamba Pastor Rebecca alitufundisha hapa
I said that recently Pastor Rebecca taught us
kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 21
from Matthew 6:21,
ya kwamba sehemu ambayo kuna hazina yako ndipo kuko roho yako.
where your treasure is, is where your heart dwells.
Ina maana kwenye hazina ya Mungu ambayo Biblia inasema kwamba Mungu atakufungulia hazina yake,
Meaning that the treasure of the Lord that the Bible says
ni hapo kuna roho ya Mungu.
that God will open, there is the Spirit of God.
Ni hapo ndio akaunti ya Mungu ya mapesa iko.
There is the account of God staying.
Ni hapo ndio ndoa za heshima zipo.
There is the blessings of marriage are sticking.
Ni hapo ndo kila kitu cha ambacho kitakufanikisha kwenye maisha yako kiko humo kwenye hazina ya Mungu.
There's everything that will succeed your life is staying in the treasure of the Lord.
Sasa Biblia inasema ya kwamba Mungu atakufungulia hiyo hazina.
Now the Bible says that God will open you that treasure.
Na hiyo hazina ni mbingu.
And the treasures are the heavens.
Ina maana mbingu ya Mungu ikifunguka juu ya maisha yako,
Means if the God's heavens are opened upon your life,
hakuna kitu ambacho utakosa kwenye maisha yako.
there's nothing that you will lack in your life.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasema ya kwamba
I was saying that
kila mtu kwa namna moja nyingine amefunguliwa mbingu.
everyone in one way or another, the heavens have got opened for them.
Kuwa na pumzi tu ni kwamba mbingu iko wazi kwa ajili yako.
Having the breath of life means the heavens are opened for you.
Ile afya na nguvu ulio nayo ni Mungu amekufungulia hiyo mbingu.
The health and the power you have, it's the heavens opened for you.
Ndoa Mungu amekupa na watoto Mungu amekupa, ni mbingu zimefunguka.
The marriage and the kids that God gave you, these are the heavens opened for you.
Mungu amekupa wazazi, Mungu amekupa chochote, umesoma, umefanya hiki na kile,
The parents, the education, everything, this and that you did,
ni mbingu za Mungu zimefunguka kwa ajili yako.
these are the heavens of God opened for you.
Lakini nilisema kuna sehemu fulani ambazo inawezekana mbingu haijafunguka.
Now I say there might be a certain place whereby the heavens are not yet opened.
Kuna mtu amesoma.
Someone has got well studied.
Dani, nisaidie microphone. Kuna mtu amesoma
Someone has got educated.
lakini haujapata kazi.
But you haven't yet got a job.
Mbingu imefunguka, mbingu ya masomo imefunguka,
The heavens of education have already got opened.
lakini mbingu ya kazi haijafunguka.
But the heavens for the job are still closed.
Kuna mtu mwingine hana degree yako, hana elimu kama wewe,
Someone else has no your degree, has no your education level.
lakini mbingu yake ya kazi imefunguka. Yaani yeye anabadilisha kazi anapotaka tu yeye.
But the heavens for their job are already opened and they get a job at any cost.
Anaamuaga tu kwamba hii kampuni hapa nitafanya kazi miaka miwili, baada ya miaka miwili inabadilisha, na inafanyika hivyo.
They just know at this company I will take 2 years of work and I will change and it will happen like that.
Lakini huyu ambaye kazi imefunguka kwake, inawezekana kuna kitu kingine hakijafunguka kwake.
But for someone else whom the job is already opened, maybe something else is still stuck.
Kuna mtu mnaweza kuwa mnafanya naye kazi pamoja,
You may be working with someone else together,
mnapata mshahara sawa sawa,
getting same salaries.
lakini utaona mwingine ana maendeleo kuzidi mwingine.
But you see your fellow is getting succeeded more than you.
Yaani ile mshahara ambao wewe unapataga mwingine anaipata na anafanya nayo mambo makubwa.
It means you are getting same salaries, but your fellow is doing great things with the same.
Ile capital ya biashara uko nayo ndio mwingine mlianza naye sawa sawa,
Someone else with the same capital business you started together,
lakini yeye ameendelea kukuzidi wewe ungali pale tu.
but they have gone forward more than you and you are still behind.
Ina maana kwa hatua fulani hivi mbingu haijafunguka kwa ajili yako.
It means in one area, your heavens are still blocked.
Na kuhakikishia kwamba katika haya maombi ya siku 40 mbingu zako zote zitafunguka kwa jina la Yesu.
I ensure you that in these 40 days of prayers, your all heavens will be opened in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Mwingine Mungu amekupa ndoa, mbingu imefunguka ya ndoa.
Someone else, yes, God has given you the marriage and the heavens have got opened.
Mbingu ya watoto kabisa, Mungu umezaa, yani wengine mtu anazaa hata watoto, mtoto kila mwezi unazaa, ni mbingu imefunguka.
The heavens of children have already got opened and every month you can get a baby.
Kama ina lakini utakuja kuangalia yule ambaye ndoa na uzao umefunguka, lakini finance bado
For someone else, the heavens are opened, the marriage and everything, but the finance is still blocked.
anaishi kwa shida.
They are living in struggles.
Na mwingine ana kazi nzuri, ana nyumba ya ghorofa, ana kila kitu, lakini analalaga tu kitandani yeye mwenyewe.
Another one has a good job, a very beautiful house. They have everything.
Yaani akiona watoto anasema Mungu, na mimi ningekuwa hata na mtoto wa kuharibu haribu vitu, wa kuharibisha haribisha vitu.
But they're sleeping alone and missing children always, murmuring.
Ningekuwa hata na mtoto wa kuvunjavunja maglasi.
And I wish to have children also all around me, breaking down the glasses, spoiling things.
Mbingu yake haijafunguka kwenye hiyo eneo.
The heavens for them in that area are still blocked.
Na maombi ambayo utakuwa unafanya kila siku,
That the prayer you will be doing every day,
mbingu ambayo haijafunguka kwenye maisha yako
the heavens that are still blocked in your life will be opened.
zote zifunguke. Hazina ya Bwana, yani ile coffre-fort ya Mungu, ya matendo yake mema juu ya maisha yako.
The Lord's treasure of his good works in your life, the treasure of your health to be opened, the treasure of your marriage to be opened, the treasure of your children to be opened, the treasure of your journey to be opened, all the treasures of the Heavenly Father for your life to be opened, to be freely opened.
Hazina ya afya yako ifunguke, hazina ya ndoa yako ifunguke, hazina ya watoto wako ifunguke, hazina ya safari yako ifunguke, hazina zote za Mungu kwa ajili ya mafanikio yako iwe open, iwe wazi. Fanya tu action ya kusema ifunguke.
Just say to be opened.
Mbingu inapofungwa
When the heavens are blocked,
inakuwa inaleta ukame,
it brings dryness.
na ukame inaleta, yani mimea haitapata maji ili itoe matunda.
The dryness will not allow the plantations to have water and to bring fruits.
Na wakati mimea haipati maji ili ilete matunda, njaa inaingia.
And when there is dryness in the crops, there will be hunger that will fight.
Haleluya!
Amen.
Njaa inasababishwa na mbingu kufungwa.
Hunger is always caused by the stuckness of the heavens.
Na leo nitakwambia aina za njaa.
And today I will tell you the kinds of hunger.
Sababu mtu mwingine akisikia njaa anaimagine, anakumbuka tu kwamba yeye chakula, ugali, maragi, wali.
For some other people, when they hear about hunger, they think about rice, beans, meat, and posho and everything.
Kuna njaa aina tatu ya njaa.
There are three types of hunger.
Lakini kabla sijaongelea aina za njaa,
But before I talk about these three types of hunger,
niseme kwamba kama kuna mbingu kufunguka, ina maana pia kuna mbingu ambayo imefungwa.
then I will first say that before, if there is the open heavens, that means there will also be the blocked heavens.
Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 25
The Gospel of Luke chapter 4 verse 25.
inasema hivi: lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima.
It says like this.
Amen.
Amen.
Unasikia kwamba wakati mbingu ilifungwa,
You hear that when the heavens were blocked,
njaa kubwa sana iliingia
a great hunger entered
na watu walikufa.
and people died.
Kwa miaka ya 90 huko Somalia kulikuwa njaa, watu walikuwa wanakufa sababu ya kukosa chakula.
For many years back in Somalia, people were dying by hunger.
Yaani walikuwa wanakosa kabisa chakula, mtu anakosa ugali,
Really missing posho, missing food,
mtu anakosa maji ya kunywa.
missing drinking water.
Njaa ilikuwa kali sana.
The hunger was very severe.
Haleluya.
Amen.
Sababu gani? Mbingu ilifungwa.
Because the heavens were blocked.
Kwa hiyo mbingu kufungwa
The heavens being closed,
inaonekana kwa matokeo.
it appears by its outcoming.
Yaani mtu ambaye mbingu yake imefungwa kwa eneo fulani,
Someone's heavens being closed,
utamwona tu kwa kile ambacho, yani hali yake itaonyesha kwamba huyu kuna mbingu fulani haijafunguka kwa ajili yake.
their life or their state will show that some heavens are closed for them.
Wengine wanajua kujifanyisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aina tatu za njaa.
The three types of hunger.
Aina ya kwanza ya njaa,
The first type of hunger,
Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Amos sura ya 8 mstari wa 11.
the book of Amos chapter 8 verse 11 says like this.
Inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kusikia neno la Bwana.
Says, Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says,
siku zitakuja.
days are coming.
Hapa ni Mungu mwenyewe anaongea kwamba wakati utakuja
It's God himself talking. That there will be a time coming that famine, hunger will come.
njaa itakuja. Anasema sio tu njaa ya kukosa maji na chakula.
Not the famine of missing only food and water.
Sio tu,
Not only that,
Ina maana ambayo ilitangulia ni njaa ya maji na chakula kwanza.
it means the one which came first is the hunger of food and water first.
Andika tena huu mstari kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4.
Write again down Matthew chapter 4 verse 4.
Inasema hivi.
It says like this.
Hapa ni Yesu anajibizana na shetani.
It's Jesus trying to talk with Satan.
Anasema hivi, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
And it's written, man shall not live by bread alone,
ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
but by every word that proceeds from the mouth of God.
Mtu hataishi kwa mkate tu.
Man shall not live by bread alone.
Ina maana mtu ataishi kwanza kwa mkate.
It means first, a human being, a man shall live by bread.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja, punga mkono wako hivi juu.
Are we together? You lift your hands up.
Mpigie Yesu makofi kama unanisikiliza vizuri.
Clap the hands to Jesus.
Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu.
The Bible says, man shall not live by bread alone.
Ina maana mkate ni sehemu ya kwanza ya kufanya mtu aishi.
Yes, it means the bread is the first part of making you and I to survive.
Yaani hapo, wanasayansi wanasema hivi, mtu anafanana kile ambacho anakula.
The scientist says, you can look like what you eat.
Nikikuona hivyo naona chakula ambayo unakulaga.
If I see you, I really see the food you always eat.
Angalia jirani yako, mwangalie vizuri, anafanana anakulaga chakula gani?
Look at your neighbor. You look at them very well. What do they look like they eat?
Mwangalie tu, matoke,
You just look at them.
vinyebwa, marage,
Binyebwa, beans, peanut.
mkene.
Yeah.
Yaani ile ni kweli.
That is true.
Kila mtu anafanana chakula ambacho anakikula.
We always look like the food we eat.
Na hata katika maisha ya kiroho
Even in the spiritual life,
mtu anafanana kile ambacho anakikula.
you always look like what you eat.
Yaani hapa sura zenu zimeang'ara sababu roho ziko safi, mnakula chakula kizuri.
Your face are shining because you are eating the proper food.
Mnakula chakula kizuri, kwa hiyo inafanya hata smile inakuwa usoni.
A proper spiritual food. That's why you are carrying smiles on your faces.
Sasa hapa tuko naongea njaa ya kimwili.
Now we are talking about the physical famine.
Wakati mvua imekosa
When there is no rain,
inasababisha njaa.
it causes hunger or famine.
Na njaa kwa namna nyingine
And the hunger in another way,
tunaweza kusema kwamba wakati unakosa kazi, hiyo ni njaa.
when you are jobless, that is hunger for you.
Wakati unafanya kazi lakini kazi haikulipi vizuri, hiyo ni njaa.
When you are working and there is no good salary, that is famine.
Wakati unashindwa kujibu mahitaji ya familia wewe kama vile mzazi, ni njaa.
When you are not able to respond on the needs of your family as a parent, this is hunger for you.
Unashindwa kulipa nyumba,
You're not able to pay your rent.
ni njaa.
This is famine for you.
Familia ya watoto 5 mnalala chumba kimoja, ni njaa.
Family of 5 kids sleeping in a single room, this is famine for you.
Acha niseme kama vile Mungu aishivyo, mbingu yako itafunguka, njaa ya kimwili itaisha kwenye maisha yako.
Let me say, as God lives, your heavens will be opened. The physical hunger will end up in your life.
Njaa ya kimwili itakuwa historia kwenye maisha yako.
The physical famine will remain as a story in your life.
Mungu atakupa chakula cha kutosha.
God will give you enough food.
Utashiba, utakula, utasaza, utatupa.
You'll be full. You'll be full and satisfied, and you'll even keep another thing.
Pigia Yesu makofi kama unaamini.
It's to Jesus.
Unajua wakati Mungu ameweka Adamu na Eva kwenye bustani,
You know, when God kept Adam and Eve from the garden,
kitu cha kwanza ambacho Mungu alijua kwanza ambacho watahitaji ni chakula.
the premier thing that God knew that they may need was food.
Ndio maana Mungu akaumba mamimea yote, akaweka masamaki, akaweka miti ya matunda, kila kitu ili mwanadamu apate kwanza ugali.
So God first created the plantations, all the animals, everything that is needed for a human being to have food.
Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu.
Lift up your hand.
Sema njaa toka kwenye nyumba yangu.
Say, famine, leave my house.
Ukosefu toka kwenye nyumba yangu.
Dryness in my life, leave my house.
Kukosa kazi toka kwenye maisha yangu.
Missing a job, leave my life.
Kukosa maendeleo toka kwenye maisha yangu.
Missing success, leave my life.
Kazi kutokuendelea toka kwenye maisha yangu.
My job to do not succeed, leave my life.
Kazi za ngumu ambazo hazinipe matokeo mazuri toka.
Jobs which are not paying well, leave my life.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
In the name of Jesus Christ.
Lazima kila siku unakuja hapa umeshiba vizuri.
You must, every time when you're coming here, well satisfied.
Haleluya.
Amen.
Unajua Tunasemaga si kutupa chakula ni dhambi.
Huh? Always we say, throwing food is a sin.
Hiyo ni maneno ya watu ambao wana njaa.
These are people's words who are hungry.
Sasa kama wewe una chakula, friji imejaa machakula,
Fridge is full of food maybe.
imejaa na kwa jirani yako imejaa, imejaa kwa watu wote.
And from your neighbors and everyone, food is enough.
Ukishiba umeacha chakula kwenye sahani, utapatia nani?
If you're satisfied and you left some overs, whom will you give?
Si utatupa? Si utatupa?
Won't you throw it?
Kwa hiyo ile kusema kwamba kutupa chakula ni dhambi, sio dhambi, ni dhambi kwako sababu ya njaa zako.
It means throwing the food is a sin. It's for you because you are hungry, you have famine in your house.
Hiyo manjaa tuna stop leo kwa jina la Yesu Kristo.
We are stopping those famine in the name of Jesus.
Sasa umekunywa chai, maziwa umekunywa kwenye glass.
You've got tea maybe from the cup and you're satisfied.
Umeshiba. Unataka nani njoo kunywa ile uliacha pale mule kwenye glass?
Whom else do you want to take the leftovers from you?
Alafu ukienda mwanga, mtu mwingine anaona jamani wale wana roho mbaya wanamwanga chakula.
If you just try to pour it and then say these people are very bad, they are pouring food.
Hiyo ni njaa.
That is hunger.
Hiyo ni njaa. Sema njaa hiyo.
You say that is hunger.
Haleluya.
Amen.
Wakati ukiona mtu mwingine ananunua nguo ya dola 500 kwa mfano,
Someone else, they buy a cloth of $500.
wewe utasema kwamba hii ni kuchezea pesa.
Say, this is wasting money.
Sababu hauna hizo pesa.
Because you have not that money, right?
Ungekuwa nazo na wewe ungenunua.
If you had, still you could buy also.
Kwa hiyo sio kuchezea pesa.
So it is not spoiling money.
Hiyo ni njaa.
This is famine.
Tunaikomesha kwa jina la Yesu Kristo.
We are stopping it in the name of Jesus.
Hey. Mtu mmoja hivi ni tajiri moja kule Dubai.
Someone is a certain rich man from Dubai.
Ni prince.
He's a prince.
Yeye anasafiri,
He is traveling.
ana book ndege yote, yani avio yote yeye ana book.
All of the plane is booked for him.
Hakuna passager ataingia mule.
There is no any traveler who will come inside.
Analipia siti zote.
He pays for all the seats.
Alafu unajua alisafiri na vitu gani?
You know what he's traveling with?
Alisafiri na manyama yake, maanimo zake domestique zake.
With all his domestic animals.
Maimbwa, mapusi, nini, kila nyama inakaa kwenye siti yake.
The dogs, the cats. Every animal is having its own seat.
Wewe ukiona hivyo utasema hii ni kuchezea pesa kweli.
If you see that, you'll say, this is playing with money.
Hauna. Acha mwenye nazo achezee pesa zake.
You don't have. Let those who have money use it.
Mbingu yake ya pesa imeshafunguka.
The heavens for them, for their money is opened.
Hana hizi njaa njaa za kuangalia ni kuchezea pesa.
The famine of seeing this is mocking at money.
Yaani pesa ziko tu, kwa hiyo anafanya anachokitaka.
Money is there and he uses it just as he wants.
Petro anamuuliza Yesu.
Now Peter is asking Jesus.
Anasema Yesu, ngoja kwanza, tuko watu wazima.
Say, Jesus, wait, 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 wait.
Mimi ni baba wa familia.
I am a father, I have a family.
Niko na mke na watoto.
I have my wife and my children.
Niko na familia, watoto wa shangazi na wanani wananitegemea mimi.
I have a very big, big, big family and all are expecting from me.
Unasema nikufuate, watoto wangu watakula nini?
And you're telling me to follow you, what will my family feed from?
Haleluya.
Amen.
Kumtumikia Mungu haiko ndio umaskini maskini,
Serving God does not mean being poor.
manjaa njaa.
There's hunger.
No.
No.
Yesu akasema hapa duniani mtapata maradufu, na mbinguni kule ni uzima wa milele.
Jesus said, here on the earth, you have 100 folds. And in the heavens, it is eternal life.
Kule hakuna masipere, kule hakuna ma Range Rover, kule hakuna nyumba za gorofa.
There is no expensive clothes. There is no Range Rovers. There is no big, big mansions.
Kwa hiyo lazima hizi njaa za vitu vitumalizie hapa.
These big famines from here should be ended from here.
Oho. Wakati yangu inakuwa kidogo sana.
My time is really running.
Haleluya.
Amen.
Tunataka kuomba hii njaa, hizi njaa ya chakula.
We want to pray. These kinds of famine for food.
Yaani hii kuombea chakula, Mungu nipe chakula.
Praying for the food, God, I want a food.
Mungu, unalia kabisa machozi, Mungu, Mungu, Mungu angalia watoto wangu, Mungu unipatie tu chakula.
And you're really crying. God is saying, look at my kids, give us food.
No, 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 no.
No.
Yesu wakati anafundisha wanafunzi kuomba,
When Jesus taught his disciples to pray,
anasema utupe leo.
you give us our
Yaani leo utupe chakula cha kila siku.
today, give us our daily food.
Haleluya.
Amen.
Ina maana leo unapasha kuwa na pesa ambazo unaweza kula miaka 5.
It means today, you must have money to spend for 5 years. So work and everything is done.
Oh, naomba Mungu akufungulie mbinguni.
I pray that God may open for you the heavens.
Mungu akufungulie mbingu.
The heavens for you to be opened.
Haleluya.
Amen.
Simama tumombe Mungu.
Stand up, we pray.
Magharibi ya leo, maombi yako ni kuambia Mungu, mbingu Mbingu yangu ifunguke.
This evening, your prayer is that God, May my heavens be opened.
Mungu mwenyewe amesema atakufungulia hazina yake.
God himself has said he will open his treasure.
Hazina ya Mungu ikifunguka kwa ajili yako,
When God's treasures are opened for you,
hii maisha ya kupigiana simu nisaidie tu na second mile itaisha.
the life of always begging for 50K will stop.
Maisha sasa, nataka uombe kwa hasira.
Now I want you to pray in very, very,
Unapiga makofi ukiwa unaomba.
as you are clapping your hands, praying, walking all around the hall.
Tembea humu ndani, usijisongesonge.
Don't fidget to your fellows.
Ambia Mungu, hii kazi nafanyaga hii, wengine wamefanikiwa kwenye hii kazi.
Tell God, the work I do, other people have succeeded from this.
Hii kutembea natembeaga huku town, kuna wengine walianza kutembea hivyo, leo hii ni mabilionea.
My walking all around in the town, there are people who started like this and now are billionaires.
Mungu, nataka mbingu yangu ya pesa.
Now I want the heavens of my money.
Kama hauna kazi, ambia Mungu nifungulie mbingu ya kazi.
If you have no job, tell God, open for me the heavens of job.
Hapa tunaombea tu, yani pesa, pesa, mambo ya kimwili tuyaone.
Here we are praying only for money, for the physical things to see.
Nikuone hapa mwaka kesho umepaki hapa gari yako.
Next year, I want to see you parking your car.
Nikuone unakuja kushuhudia hapa kwamba nimenunua nyumba.
I want to see testifying, buying a house.
Nikuone ukiwa unasafiri kwenda Dubai, kwenda China.
I see you traveling to Dubai, to Europe.
Piga makofi, omba kwa jina la Yesu Kristo.
Clap your hands as you are praying in the name of Jesus.
Haleluya.
Yes.
Omba, omba, omba.
Pray in the name of Jesus.
Kataa ile maisha ya umaskini.
You refuse the poor life.
Kataa maisha ya unjaa njaa.
Refuse the famine life.
Kataa maisha ya kuishi kwenye kanyumba mnasongana.
Refuse to live in a small house.
Unapishana na baba mkwe kwenye korido.
You are crossing your father-in-law.
Kataa hiyo maisha kwa jina la Yesu.
Refuse that life.
Kataa hiyo maisha.
Refuse it.
Na wewe ambao unanisikiliza kwenye mtandao, omba pamoja nasi hapa.
As you who is listening from the media, pray all together.
Kataa hiyo maisha.
Refuse that life.
Kataa njaa kwenye nyumba yako.
Reject hunger in your life.
Kataa biashara ya kubakia fasi moja.
Reject the stuck business in your life.
Kataa mshahara ya kutegemea mshahara.
A very small salary.
Kataa umaskini kwa jina la Yesu.
Reject the poverty in the name of Jesus.
Kataa, kataa, kataa hiyo maisha.
Reject that life. Jesus, open the flood gate of heaven.
Hallelujah.
Let it rain. Let it rain. Open the floodgate of heaven. Let it rain. Let it rain.
Nisikilize. Nisikilize.
Listen.
Mungu mwenyewe anasema hapa
God himself has said
kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati
from Deuteronomy
sura yake ya 28
chapter 28 verse 12.
mstari wa 12, anasema atakufungulia hazina yake
He says he will open his treasure for you
kwa kutoa mvua juu ya nchi yako
to release the rain upon your country on his own time,
kwa wakati wake, kwa kubarikia kazi ya mikono yako,
to bless the work of your hands, to bless the work of your hands.
kwa kubarikia kazi ya mikono yako. Kama uko na mikono inua juu.
If you have your hands, lift them up. Oh yes.
Kama uko na mikono inua juu.
Lift your hands up.
Kazi yako ni kitu chochote ambacho unakifanya na kinakoweza kusaidia kuishi.
Your work is everything that may sustain for your daily life.
Kazi yako inaweza kawa sauti yako.
Your work may be your voice.
Kazi yako inaweza kawa hiyo gitare yako.
Your work may be your talent.
Kazi yako inaweza kawa kitu chochote ambacho kiko rasmi kinajulikana na sheria.
Your work may be everything that is according to the law.
Sema, Bwana Yesu, umesema mwenyewe ya kwamba utabariki kazi ya mikono yangu.
Say, Lord Jesus, you said by yourself that you will bless the work of my hands.
Kuanzia leo mikono yangu itafanya kazi ambayo itatoa matunda.
From today, my hands will do the work that will bring forth fruits.
Nikilima shamba nitavuna, nikifanya biashara nitapata faida.
If I dig, I will get the crops. If I do business, I will get the profit.
Sema maneno kwa ajili ya mikono yako.
Speak the words upon your hands.
Tamka maneno kwa ajili ya mikono yako.
Prophesy upon your words.
Bariki hiyo mikono.
Bless your hands.
Takasa hiyo mikono.
Speak on your hands.
Takasa hiyo mikono.
Prophesy on your hands.
Itagusa mambo makubwa.
Whatever it will touch.
Sema, mikono yangu itahesabu mamilioni.
Say, my hands will teach great things.
Mikono yangu itagusa mapesa nyingi.
My hands will touch millions.
Mikono yangu itakuwa mikono itazaa. Rinde boko rede bosheke.